Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Ligi ya kanda ina changamoto, na changamoto ya ligi ya kanda zinakuja kwa sababu ya hamasa ya ligi yenyewe. Unajua ina timu nyingi ambazo kama wanavyosema watu zinatoka kwenye mitaa zile. Sasa ile mitaa hamasa zao, mashabiki, nyingine zinatoka nje ya mji katika vijiji vile, mashabiki. Kwa hiyo kuna hamasa nyingi na matokeo mengi labda tunasikia kwenye ligi ya kanda tofauti na ligi kuu ya Zanzibar, kwa sababu kule kuna hamasa, kuna mihemko mingi. Tunapongeza, tunapenda kwa sababu ni mpira ndo passion yake. Kwa hiyo tunakwenda vizuri kwenye ligi ya kanda. Pengine nazungumza upande wa Unguja na upande wa Pemba vile vile. Unaweza kuona kwamba kuna gap kidogo baina ya Unguja na Pemba, idadi ya michezo kuchezwa, lakini tunafahamu ni sababu tu ya miundombinu ya Unguja kidogo na Pemba haifanani kiasi, lakini tunaamini kila kitu kinakwenda vizuri. Sisi tunawahakikishia Wazanzibar na Tanzania kwamba ligi zetu hizi mbili kwa upande wa taifa huku zitakwenda kukamilika ipasavyo. Swala la muda, hii kutangulia, hii kuwa bado, hii kuwa ina michezo mingi kidogo, ni swala tu la namna ligi kuanza, changamoto za miundombinu na vitu vingine kama hivyo, lakini tunakwenda kupanga ratiba yetu vizuri, tutaona tunafanya nini, lakini niwahakikishie na natoa wasiwasi kwamba ligi zote zitachezwa kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa miongozo, na zitakamilika raundi zake zote kamili, ikiwa upande wa Unguja kwa ligi daraja la kwanza na kwa upande wa Pemba. Kwa hiyo sisi kila kitu kipo sawa. Changamoto hizo mbili zilizozitaja ndizo ambazo zimeleta ule utofauti wa lile gap baina ya michezo ya Unguja na michezo ya Pemba. Unguja tulianza mwanzo, Pemba kidogo walichelewa kuanza au tulichelewa kuanza kwa sababu hizo miundombinu ya viwanja na mambo mengine, kwa sababu walau Unguja tuna Amani, tuna uwanja Mau na viwanja vingine kidogo vya nje ya mji ambavyo vinaonekana vina condition bora na namna ya kufika viwanjani sio shida sana pengine kwa timu, staffs na watu wengine. Kidogo Pemba tuna uwanja Gombani, ukiacha hapo labda na viwanja kama FFU Finya kule na viwanja kama sasa kidogo nahisi kuna changamoto na vitu kama hivyo, lakini tunaamini kila kitu kitakwenda sawa na tutakwenda kumaliza kwa wakati na zitapatikana timu za kupanda ligi kuu ya Zanzibar kutoka kanda zote mbili, ikiwa kanda Pemba timu mbili, kanda ya Unguja timu mbili. Hakuna tatizo katika hilo na tunatoa wasiwasi. Mimi niseme tu kwamba Wazanzibar na wapenda soka watuamini, watupe mashirikiano, watupe muda, tuwe tunapeana na sasa hapa na pale, ila kila kitu kitakwenda katika proper way. Tunafanya kazi kubwa, kazi ngumu, hatulali, kwa sababu tutakuona kwamba tunautoa mpira wetu katika eneo la kawaida kupeleka katika eneo bora. Na swala hili ni swala la kimchakato, si swala la mara moja, kwa sababu mpira Zanzibar kushuka ubora wake pia lenyewe lilikuwa ni swala la kimchakato. Mpira Zanzibar hukushuka ubora wake mara moja au siku moja, kwamba tulilala tukiamka mpira ukashuka ubora wake. Ulishuka taratibu, siku siku siku, miezi miezi miezi, na miaka na miaka na miaka. Sasa tunataka turejeshe, na hao pia ni swala la mchakato. Itakuwa siku moja kulala kuamka ikawa sawa, kila kitu kipo sawa, kila kitu kinakwenda katika proper way. Tunahitaji muda kidogo, mashirikiano pia, tunahitaji busara, uvumilivu, tujenge, tukosoe kwa busara, turekeze kwa busara, tushirikiane, lakini kila kitu kitakwenda katika hali iliyokuwa nzuri na iliyokuwa bora. Tumejidhatiti katika hilo na tutafanya kazi kubwa kuona kwamba tunarudisha hadhi ya mpira wa Zanzibar katika kipindi chetu cha uongozi.